Kuna jamaa alikuwa rafiki yangu, alikuwa anaitwa Makau, mwingine anaitwa Tan, mwingine anaitwa Mwangi. So Mwangi za Kikuyu, Dan.
Kwa hiyo deal lazima ingekuwa na Mkikuyu.
Dan alikuwa Mkamba. So Makau tulikuwa naendanga huko. Ako na hoteli.
Makau pia ni Mkamba.
Ana hoteli huko Hillox.
Hoteli yake.
Hoteli yake. Sasa nilikuwa naendanga huko saa zingine kutembea huko na wife. Unajua ukiwa hapa town kama kuna mahali huwa unaenda hoteli. So ukitoka huwa unaendanga hapo tu.
Yes.
So nilikuwa naendanga hapo zingine na wife tukitembea, nachukua lunch hapo tunakula. So tukakucha kuchuana na yeye kama customer hivyo. So it was one day. Sasa huyu jamaa anaitwa Dan na Mwangi pia wanakuanga katika hiyo hoteli ya huyu jamaa Makau. So wakaniambia kwamba our friend ametutuma, wakakuja kwangu, yule wa hoteli ametutuma, amesema kwamba he has a wedding. It was on Friday, so Saturday ndiyo ilikuwa wedding. Ile shida iliyoko ni kuwa anaomba kama tunaweza msaidia, naweza msaidia kudrive one of the car. Sawa, hana dereva, na kwa sababu alikuwa customer yangu kweli, nikaeleza wife, lakini wife nikaona anasisitiza sana, akaniambia, "Baba Sharon, hiyo safari mi sioni kama itawezekana." Kaniambia kwamba roho yangu imekataa. So nikamwambia sasa ni rafiki yetu, na sasa kama ameomba situmsaidie tu. Akaniambia hapana. Just from there my kid akaanza kulia kwa nyumba. Nikiwa ninatoka nikasimama nikaangalia mtoto, kwa hivyo akasimama kwa mlango. By that time nilikuwa naishi South B. Akaniambia, "Aki, nimekuomba tu usiende." Nikamwambia basi mi nafika tu hapa ninakaa.
Nakam.
So on the way nikameet wale jamaa wanakuja sasa. Nikawaambia, "Bwana, hiyo safari mi naona ya kwamba sitaenda." Wakasema, "Kwa nini?" Kasema, "Unajua bwana, mkiwa wawili kwa nyumba lazima kila mtu asikie mwingi. Wife amenikataza, ameniambia nisiende hiyo safari." Akaniambia, "Bwana, wewe unakaa aje?
Nakaliwa na bibi.
Yaani wewe unapata ruhusa kwa bibi ndio ufanye kile unataka kufanya. Wewe ulikaliwa na wife." Nikawaambia bwana. So by that time unajua tulikuwa young. By hapo nilikuwa kitu 21 22 years hivi. Sasa nikajijaza nikaona ai, haja jamaa si watanibeba vibaya. Nikawaambia twende. Sasa tukaenda mpaka Hillox. Kufika huko jamaa nikapewa kifunguo ya gari. Kaniambia twende to fuel. Nikachukua hiyo gari tukaenda kwa petrol station tukaweka mafuta. Alafu tukarudi. Kurudi jamaa akasema, "So we are traveling heading to Yatta Matuu. Alafu hatutakaa sana huko, tutanini, alafu kesho yake tukam kwa sababu ya wewe unaenda job Monday." Nikasema sawa. Sawa, wakanipa gari. Nao pia wakaa kwa gari moja, three people.
So kwa hii gari yako umebeba nani na nani?
Hiyo nilikuwa alone.
Peke yako?
Eh.
Yes.
Saa si tukatoka, hawa wakawa wametangulia mbele, mi nikawafuata. Tukaenda. Kufika mahali panaitwa, before reaching to Matuu town, kuna mahali inaitwa sijui Kisiki.
Kiziki.
Behind kabla hujafika Matuu. Pale tukapata road block ya traffic police officers. Nikaona wamesimamisha gari yao mbele, unajua mimi niko behind. As wakawaambia Mnatoka wapi na mnaenda wapi? Saa mi niko tu karibu tu nao tu. So nikaona soja mwingine saa akawaacha wale wengine akakuja kwa ile mahali niko. Akaniuliza, "Habari bwana?" Akasema, "Mzuri. Unaenda wapi na umetoka wapi na unaitwa nani?" Nikamweleza, nikamwambia niko na hii gari, tuko pamoja na hii gari iko hapa mbele. Akasema ya kwamba hii gari, hebu nipe license yako, hebu leta ID yako. Nikampea, kaangalia, akasema, "Unaweza toka nje." Sasa mimi kutoka naona anatoa pingu, anasema, "Leta mikono." Nikamuuliza, "What is going on? Unaniweka pingu juu ya nini?" Akasema, "Nimekuambia leta mikono." Nikamwambia, "You must explain why you want to arrest me." Na mi niko na travel na sijafanya makosa yoyote. Unanishika, mtu anashikwanga ile ako na Ama unieleze Ni nini hasa kunaendaje, because hawezi kunihandcuff na hujaniambia nini inaendelea.
Makosa. Kunaendaje.
Yes. Mbona unataka kunichukua as a criminal? Akasema, "Huenda you are a criminal, lakini nimekuambia kwamba hii gari uko naye iko katika circular sote mbili vile muko hivi, iko circular, iliibiwa na ila zinakwanga zinatafutwa. So ile kitu iliyoko hiyo ndiyo imesababisha nifanye nini?
Niwasimamishe.
E, niwasimamishe na that is why unaona nataka kufunga pingu." Nikamwambia kwamba sioni ikiwa mzuri mimi unifunge pingu na sijafanya chochote. Kama kuna shida na hii gari, wenye hii gari ni hao wako hapa mbele. Akasema kulingana na sheria ya kazi lazima nikuweke sababu you have been found with a stolen nini car. Nikasema hiyo stolen hiyo mimi sijui. Akasema, "Sasa unataka kunifunza vile nitafanya kazi ama?" Nikamwambia, "It is okay, me I cannot argue with you because I have not made any crime." Kama unataka unifunge tu wewe niweke basi.